Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kuwasilisha bajeti kama ilivyoidhinishwa. Halmashauri katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 imeidhinishiwa kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 13,449,89,509 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za halmashauri. Mchangano wake ni kama ifuatavyo: bilioni 4.8 asilimia 36 ni mishahara, shilingi milioni 766,276 sawa na asilimia 5.7 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Shilingi bilioni 6.8 sawa na asilimia 50.9 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Shilingi milioni 800 sawa na asilimia 5.9 ni kwa ajili ya mapato ya ndani, yani on source proper, mapato halisi ya ndani. Shilingi milioni 156,799 sawa na asilimia 1.2 ni mapato fungiwa kwa vyanzo vile ambavyo ni fungiwa, ni protected on source. Na bajeti hii imeongezeka kwa shilingi bilioni 2.8 sawa na ongezeko la asilimia 27 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha 2021 kama inavyoonyeshwa katika jedwali ukurasa ule wa pili wa wasilisho hili.
Nitumie fursa hii kukushukuruni sana kwa jinsi ambavyo tumeshiriki pamoja katika kulichakata hili. Niseme kwa niaba ya Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya Mlele, tunakukaribisha sana katika halmashauri yetu. Tutakupa ushirikiano kama jinsi tulivyokuwa tukimpa ushirikiano huyo mkurugenzi aliyebadilishiwa majukumu. Upo hapa kwa ajili ya kuja kusimamia au kuhakikisha kwamba ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa 100% kuanzia 2020 mpaka 2025. Kwamba watu wanajenga bila hata kupata vibali kutoka idara ya ardhi. Tumekuwa tukipoteza mapato makubwa sana kutoka kwenye idara hii, na sababu kila siku tumekuwa tukiuliza, tunaeleza sababu ambazo hazina msingi kabisa. Naomba ulifanyie kazi hili. Mkurugenzi, nikutake sana katibu wa baraza hili, maagizo yote yaliyotolewa na baraza hili yaweze kufanyiwa kazi kwa wakati na taarifa zipatikane kwa wakati huko ambako zinatakiwa zifike.
Vile vipaumbele vya serikali hasa katika kutekeleza miradi ya maendeleo vijijini na kuwafikia wale wananchi ambao wana uhitaji zaidi, na kutekeleza sera na sheria na taratibu za utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na miongozo mbalimbali ya serikali, yote ikiwa inasimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana, asanteni na karibuni katika kazi.